Kwanza nimefurahi sana kuona comfortability kwenye gari ambalo nimepanda ambalo lipo Tanzania. Kwa hiyo na ikawa imenikumbusha vitu vingi, ikawa imenikumbusha kwamba mara nyingi sana tunapokuwa kwenye mataifa ya watu, unapopanda kwenye ile gari, kwenye zile treni, kwenye mabasi kama haya, unaona unasema natamani vitu kama hivi vije vitokee kwetu Tanzania. Kwa hiyo na nimeona kwamba nimepanda nikiwa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kiukweli nimefurahi, na kitu kikubwa ambacho kimenifurahisha ni kwamba nataka niwaambie Watanzania wenzangu ni kwamba lazima tujivunie vitu vya kwetu. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akathamini kitu chako kama wewe mwenyewe haujakithamini. Kwa hiyo hivi vitu ni vya kwetu, lazima tujivitunze, lazima tuvithamini, na lazima kila mmoja awe askari wa mwingine kuhakikisha kwamba tunavitunza na tunahakikisha vinadumu kwa muda mrefu. Kiukweli nimefurahi na ilikuwa ni hamu yangu kubwa nikiona watu wanapanda, nikiona watu wanakwenda, nikasema lini na mimi nitapanda. Kwa hiyo nikasema siku yangu ya leo, swala yangu ya mchana, basi nafikiri nitaenda kupanda na mimi mabasi ya mwendokasi. Kiukweli yamenifurahisha na nimefurahi sana. Kiukweli mimi sijaona tofauti yoyote. Sijaona tofauti yoyote kabisa kabisa kabisa. Kwamba hakuna foleni, hakuna, yani watu mnazungumza to, sijaona tofauti yoyote. Kiukweli hakuna tofauti yoyote. Mimi katika kuboresha, mimi nazungumzia watu kutunza. Yaani kutunza hivi vitu visio vya kupita. Tuvitunze kwa sababu kila mmoja akiwa askari mwingine, na pale mtu ambapo anapokosea akamwambia mwenzake, bwana hiki ni cha kwetu, tusichane viti. Nimeona kuna baadhi ya siti pale kuna watu wamechana na viwembe. Unajiuliza kwamba mtu anachana siti hii na kiwembe kwa sababu zipi hasa? Kitu gani hasa kinachomfanya aharibu kitu kama hichi ambacho ni cha kwetu, cha kujivunia? Kwa hiyo mimi nasema tutunze na tuvithamini vitu vya nyumbani kwetu, ya kwetu, na nimefurahi. Mimi naona hii ni hatua kubwa katika maendeleo.